Takiwa na klabu ya Azam FC. Tetesi zinasema kwamba kuna mazungumzo yanaendelea taratibu tu kati ya Azam kwa ajili ya kumsajili, kati yetu na Azam kwa ajili ya kumsajili Fei Toto, ingawa tunajua gharama zitakuwa kubwa kwa kikosi chetu jinsi kilivyo imara. Msimu ujao hatutosajili wachezaji wengi kama tulivyofanya kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa kumsajili Elie Mpanzu tu. Msimu ujao hatutokuwa na maingizo mengi kwa mchezaji wa ndani. Akili yetu iko kwa Fei Toto na Offen Chikola wa Tabora United. Chanzo hicho kinaendelea kusema kwamba Azam FC wameonyesha kumuhitaji Balua hata kwa mkopo, na hilo walilifanya katika dirisha dogo, lakini sisi tulikataa kwa kuona tutakuja kumtia muda muafaka, na tayari wameshawaambia sasa kama wanamtaka basi kuwe na makubaliano ya kutuzia Faisal Salum, kilisema chanzo hicho kwamba Simba wanamhitaji Faisal Salum na Offen Chikola, lakini pia kwa upande wa Azam wanamhitaji mchezaji Edwin Balua.
Ni taarifa ambayo inatoka Nipashe, gazeti ya Nipashe ambayo aliposti pia jana Mkenge, nikamwona Zaka za Kazi akaja, yes, kwamba haiwezekani kutokana na gharama ambayo anaouzwa Faisal Salum.
Akaijibu Faisal Salum.
Hakuna mchezaji ambaye kama timu ikataka kuwekeza nguvu ya kumnunua na ikaja ikashindikana. Ameondoka Neymar Junior akiwa kipenzi cha wana Barcelona, na mzigo aliowekewa mwenyewe ilibidi atafute tu visa vya kuhakikisha kwamba anaondoka wapi, FC Barcelona.
Anaondoka basi.
Aliondoka Lionel Messi ambapo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba atakuja kuwa legendari, atakuja kustafia hapa hapa, lakini mwisho wa siku mzigo ambao PSG walikuwa wameuweka kulikuwa hakuna namna, ilibidi aondoke. Wakati Cristiano Ronaldo anaenda Saudia, ni ligi ambayo kwanza ilikuwa haijulikani wala haikuwa na huo mvuto huo wa kiasi hicho, lakini kutokana na mzigo pamoja na ofa ambao Waarabu walikuja nayo, Ronaldo ilibidi aamue aende wapi? Aende Saudia, kitu ambacho kila mmoja ilikuja kikamshangaza. Kwa kuna taarifa nyingi, Madrid nao walikuwa wanataka kumrejesha tena, lakini mwisho wa siku aliamua kutimkia Saudia. Kina Vini hao wamekuwa anatajwa. Yaani kwa sasa kumekuwa kuna timu ambazo zinajaribu pia kuitikisa Real Madrid kutokana na aina ambavyo zimewekeza kiuchumi zaidi wa kipesa, lakini mwisho wa siku pesa inaweza ikafanya lolote lile. Yaani ukiwa na pesa unaweza ukajenga hata juu ya bahari na maisha mengine yakafanyaje, yakaendelea zaidi.
Akaendelea.
Mimi siamini kama Faisal inashindikana kuweza kuuzika, kama yeye mwenyewe pia ana maamuzi ya kutaka mafanikio zaidi. Fei kushinda kombe la FA mara moja, kushinda ligi mara moja, haimaanishi kwamba tayari amesha kinai mafanikio.
Ligi. Ameridhika.
Ni mchezaji mdogo ambaye anahitaji kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Ukiangalia msimu uliopita alikuwa nyuma Stephane Aziz Ki kwa ufungaji wa magoli. Naamini haikupaswa tu kumaliza msimu akiwa hivyo hivyo. Angalau wangecheza vizuri kwenye ile mechi ya FA dhidi ya Yanga, ilikuwa inaenda kumtengenezea heshima kubwa sana, na pengine hata ile tuzo MVP ingekuwa ina maswali mengi sana kwamba kwa nini wasingempa Faisal Salum na kwa nini wamempa nani Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ndo kitu ambacho pia hata ishawahi kuzungumza pia Harry Kane kwamba umri unaenda, lakini mwisho wa siku kuna maswali nitakuja niajibu baadaye. Nitaulizwa, wewe kwenye ligi ya Uingereza ulikuwa bora pengine zaidi ya misimu 10, si ndio? Ulikuwa top scorer zaidi ya mara 4. Baada ya wewe kuwa top scorer, kipi ambacho ulichokiachieve? Medali ya Champions League, kitu ambacho sio sahihi zaidi. Namuona Faisal kwenye ushindani na anapaswa pia kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zenye ushindani zaidi. Ukianza kuwasikiliza wasemaji wa Azam, namna ambavyo wanavyoiongelea Azam, unaiona haina future ya kuwa bingwa, umeelewa? Yaani haina hiyo future ya kumfanya Faisal kuonekana ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ndani ya kikosi cha Azam. Faisal anafanya kila kitu kinachowezekana, ila anachokimiss ni ile vibe ya mashabiki, ile kuzungumziwa mitandaoni, Fei kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Hivi vitu ambavyo anavifanya Faisal Salum, angalia anachokifanya Jean Charles AHOUA. Hakupi mambo mengi, anatengeneza nafasi, anafunga hayo magoli ya penalty, lakini ukiamka magazetini, titles zinazoandikwa kwenye magazeti unaona huyu ni mchezaji ambaye yupo kwenye upande wa klabu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini anachokikosa Faisal kwa sasa ni ile cloud ya yeye kuwa anazungumzwa.
Kwa Juma nataka kusema ni kama hujai kutizama ligi, ukipitia tu magazeti unaweza kujua AHOUA ni Messi.
Yes, bila shaka kwa namna ambavyo anapewa ile hyping kubwa.
Messi wa Bongo anapewa hype.
Lakini ukweli
Wa kawaida
Ni mchezaji wa kawaida kiukweli. Yaani miongoni mwa wachezaji ambao wajanja wajanja ambao yupo kwenye upande wa ligi yetu. Si na ndo maana Azam Simba wenyewe wanamhitaji nani? Faisal.
Faisal.
Yaani wao wenyewe wakishakaa tu wakimwangalia Jean Charles Ahoua wanamuona si aina ya wachezaji ambao ni wapambanaji. Si aina ya wachezaji ambao unaweza ukamweka kwenye ushindani kwenye upande wa ligi yetu. Angalia mechi mbili ambazo amecheza Simba, angalia mechi ambayo amecheza na Azam FC. Kuna muda kabisa unamtafuta Jean Charles Ahoua. Angalia mechi waliocheza na Coastal Union. Hiyo ndo kabisa Jean Charles Ahoua mpaka yupo kwenye mechi mpaka anakuja kutoka na muone yupo kwenye bench, sikuona kiukweli mchango wake. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao yani akiwa hana mpira hana kabisa impact, lakini nadhani alifanya bora zaidi mwanzoni mwa msimu. Ndio kitu pekee ambacho kilikuja kikafanyaje, kikaja kikamtambulisha zaidi.
Lakini Ray, kwa upande wako nadhani endapo sasa wakalegeza nini, wakatia grisi msimamo wa Azam FC, pengine kipi ambacho kitakuwa kimepwaya ndani ya Azam?
Yaani Fei akiondoka, binafsi huwa naamini, sijajua akili zangu ni akili za namna gani, ila binafsi huwa naamini mtu pekee mwenye ndoto ya mafanikio ndani ya klabu ya Azam, yani queen zile silverware, huwa ni Feisal Salum Abdallah. Kwa nini ni mtu pekee ambaye anaamini huwa ni hivyo? Display yake anapokuwa kwenye pitch ni mtu ambaye anaonesha nishawahi kuonja ladha ya kuwa bingwa, natamani tena kuwa bingwa, natamani kupush beyond hizi limits ambazo zipo ili mimi niweze kufika kile kilele ambacho nishawahi kufika nikiwa na klabu ya Young Africans. Kitu pekee ambacho huwa kinakosekana ni support kutoka kwa watu ambao wanacheza nao. Sisemi sio quality players, lakini mentality yao iko inazungumza nini. Inawezekana wachezaji wa Azam ni wazuri wazuri wazuri, lakini ukiwabadilisha jezi, ukiwavalisha jezi ya Simba au Yanga, lakini wakishavaa ile jezi ya Azam kuna namna fulani wanaona okay, si tupo Azam bana, si tunafahamika kwamba ndo timu ya tatu kwa ubora. Yaani kuna namna fulani washajiwekea kaplot kao kwamba si tunajifahamu, tuna nafasi yetu. Kwa hiyo kama Fei anaondoka ndani ya klabu ya Azam ambao naamini yeye ndo aliwasogeza Azam kuwa a title contenders last season, kwa sababu wao wanashika nafasi ya pili. This season around unaona Azam ina struggle, lakini Feisal Salum Abdallah yeye peke yake ameshajitengenezea kiploti chake, assist 12 kwenye ligi, ana 4 goals, ana mchango wa magoli 16 kwenye klabu hii ambayo ina struggle. Ana mchango wa magoli almost 16 kwa ujumla kwenye hii klabu ambayo ina struggle.
10.
Azam ambayo ikienda kwa Pamba inafungwa, yani itaenda, yani leo huwezi kujua Azam inatoka Azam aina gani. Wakicheza na Simba
Na pengine wakafungwa tena Ken Gold ambao ndo mchezo unaofuata.
ya wakicheza na wametolewa na Mbeya City kwenye kombe la FA, lakini bado FA ndo amekuwa top performer.
Unasikitika nini Juma?
Sasa yule mtu ambaye alikuwa ni kama catalyst ya kuisogeza Azam kutoka kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine, akiondoka ina maana tayari Azam wanashuka tena chini, wanarudi tena kwamba okay, sisi ni timu tena tunatakiwa tujitafute tena kuingia katika nafasi tatu za juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni very very huge kwenye klabu ya Azam, lakini pia transfer market nilipitia siku mbili tatu tu zilizopita, wanasema thamani ya Feisal Salum Abdallah ni zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania. Sasa sijajua kama Simba wanataka kufanya biashara na zile biashara ambazo zitaingilia nyuma ya mlango, kwa sababu tunajuana vilabu vyetu hivi. Mbele usoni inawezekana ikana transfer market wamemvalue Feisal Salum kwamba ni zaidi ya bilioni 1, lakini tunajua kuingia nyuma ya mlango huwa inawezekana. Na kwa nini wamemvalue hivyo? Kwa kile kitu ambacho anakitoa, lakini pia profile age yake, lakini pia graph yake inazidi kupanda kila uchwao. Last season alikuwa anagombania hadi top scorer, this season top assister, yani kawaacha watu by far. Kwa nafikiri kama Azam wanamruhusu Fei aondoke, ina maana anakuwa amekubali kuanza upya tena, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kuanza kuwaambukiza mentality ya ushindi wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza Azam. Kama wanamtoa, ina maana wanaanza kwenye square one kabisa.
Sawa, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.